Habari za asubuhi jamani, za siku kidogo, mnaendeleaje? Mambo fresh kabisa. Wale wa mambo ya safari, nadhani tumejadili jana vitu vingi sana. Nadhani kama watu mnatilia manani, inabidi mvishike sana. Tumejifunza jana, juzi tumejifunza vitu vya muhimu sana. Tulijifunza namna mtu unavyoandaa document zako ili upate visa. Tukajifunza namna gani umeshapata visa, sasa unaandaa maandalizi ya safari, utayarishe mialiko yako ile ambayo ulikuwa umeiomba, utayarishe vile kila kitu chako kiwe katika mpangilio, document zile supporting document zako ziwe katika mpangilio vizuri kabisa, umeshanielewa? Kwa hiyo kule utakapotaka kuondoka, hakikisha tiketi yako iko vizuri. Hakikisha karatasi zako za hoteli utakaofikia umepanga vizuri, begi lako umeandaa vizuri la nguo zako za safari na vifaa vya safari, kama tulivyofundishana vifaa vya safari ni nini wakati unasafiri kwa mara ya kwanza, na tiketi yako iandae vizuri, hoteli yako utakaofikia, sababu ya kinachokupeleka, yani mwaliko, vile vitu huo umeviweka katika mpangilio mzuri. Ikiwezekana hata zile document zingine ondoka nazo tuliza zile za supporting, ziweka tu vizuri kwenye bahasha, weka, hazina matatizo. Umeona, kwa sababu ni mali yako ile. Endapo watatokezea kule watu wakaleta leta nini, weka vyeti vyako vya COVID, weka hivyo ulivyopima manjano, weka karatasi yako ya tabia njema ya polisi, tunza vizuri, weka, fanya safari yako. Na tumeshaeleza jana kwenye live nguo gani utavaa kufuatana na mwaliko wako ulionao. Vaa kiheshima, usitukane watu ukifika ndani ya ndege, usiwakaripie wafanyakazi wa kwenye ndege, usibebe wembe, usibebe nail cutter, usibebe mkasi kwenye mkoba wako, usibebe perfume zenye ujazo mkubwa, lotion zenye ujazo mkubwa. Yote haya anafundisha Abdu Fimbo hapo ambaye anafanya kazi ya airport. Kwa hiyo tumejifunza mengi. Maswali utakayohojiwa pale tumejifunza. Usibebe mavyakula vyakula, tumesema wewe siku ya kwanza unataka ubebe sangara, nguru, nyanya chungu, mkongo. Tumesema yote haya tutaki. Nenda vizuri kabisa katika safari yako. Nitaipangilia vizuri, nadhani kesho nitaipangilia vizuri, nitaielezea vile vile nilivyofundisha ili watu watakuwa wanachukua ile clip inawasaidia. Nitajaribu kuenda kwa step kwa step mpaka tulivyokuwa tumemaliza. Tulijifunza pia utakapofika airport ya Ulaya utaulizwa maswali gani. Yote hayo tutajifunza baadaye. Nitaweka kwenye clip zangu YouTube, nitaweka kote, mtakuwa mnazipata. Kwa hiyo uzurieni pale kwenye live, hamtapata bugza kwenye safari. Na pia nyie mlioibiwa na maagenti ambao mnazo risiti zao za marejesho ya pesa, hasa wale wa Ulaya, Canada na Amerika, leta risiti yako kama ulimtumia pesa kwa Western Union au kampuni yoyote, njoo na risiti yako kwenye live, njoo tuonyeshe, tutapiga chaka kwa chaka, utarudishiwa pesa zako. Watu watatu wamesharudishiwa pesa zao, njooni pale mtapata huduma. Watu zimesharudishwa jumla ya shilingi milioni 10 cash, na bado na tulizoziokoa karibu milioni 24 kwa watu waliokuwa wamenusurika kuibiwa. Walikuwa wapeleke, mmoja alikuwa apeleke milioni 16, mwingine milioni 13. Hao ni waliojitokeza, na mmoja naye alijitokeza naye alitaka kuibiwa, lakini bahati mbaya 50 ikaenda. Yule mwingine naye alikuwa apeleke milioni 16, bahati mbaya akatanguliza milioni 2 ikaenda. Lakini kwa sababu alikuwa hajaandika maelezo ya risiti, tumeshakataa saizi. Usikubali mtu wa Ulaya akwambie peleka hela zangu, bodaboda atakuja kuchukua hela zangu hapo. Msifanye hivyo. Wale watu wa Ulaya mnapowapelekea hizo hela kwa bodaboda, wanapeleka matumizi nyumbani, hawana shughuli kule walipo. Kwa hiyo hizo msiwalishe nyie. Nyie mnaouza uza shingo za kuku ndo mnawalisha watu wa Amerika na Ulaya kwa hela zenu hizo mnazowapa kwenye comment. Msifanye hivyo. Karibuni sana kwenye live kila siku saa 2 ya usiku. Njoo pale kwenye live, ina manondo kibao.